The National Hospital, essentially the Kenyatta National Hospital, is not going to be accepting walk-in business in the next few months.
Kauli yake aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe inakanushwa na Daktari Dennis Miskellah, mtaalamu wa magonjwa ya uke katika hospitali ya Kenyatta.
The referral program worked for less than 4 months, I can tell you for free. The drugs were lacking, reagents were missing. Some of the facilities that were never completed remained as such.
Aidha, anasema katika kipindi hicho cha miezi 4, huduma za hospitali ya Kenyatta ziliboreka kwa kiwango kikubwa.
The patients in maternity are no longer sharing beds. We were able to focus more on the critically ill patients. We're not getting outstocked almost all the time.
Jukumu limetwikwa serikali ya kaunti ya Nairobi kuhakikisha hospitali zinginezo zimepata vifaa vya matibabu na wahudumu wa afya ili Kenyatta ihudumie wagonjwa wa rufaa pekee.
Kenyatta gets referrals from as far as Wajir, from as far as Tana River, from as far as Lunga Lunga down at the coast.
For instance, in Lakisama, there's supposed to be a medical center, level 2, that they started construction and it stopped. We want to make sure that we conclude it, and we want to make sure that the people of Nairobi are able to access healthcare.
Na kuhusu dawa na vifaa vya matibabu vilivyowasilishwa katika hospitali mbalimbali wiki jana,
Kuna watu ambao wanajaribu kuleta ile ukora ilikuwa ati kuiba madawa ya mwananchi. Kesho mtaona kuna wale ambao nimeshawapata. They will be an example.
Yote 9 ya 10, hospitali ya Kenyatta inanuiwa kuwafaidi sio tu wakazi wa Nairobi bali wa Kenya kwa jumla. Ben Kerera, K24, Nairobi.